Mimi nilikuwa naangalia mechi jana mheshimiwa, na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa. Nilienda pale kambini jana. Wallahi nawapia wachezaji wa Stars walikuwa wanaomba dua Morocco ndo waje. Kwa sababu wao wakiangalia ile Morocco, wakiangalia na strength yetu, wale sisi tunawashona dakika za mapema tu. Hivi ndugu zangu, timu yetu nyewe mnaionaje nyinyi? Tuna Kapombe, tuna Shabalala, tuna Jobu, tuna Baka. Hapa kuna Kagoma. Alafu na Kagoma nimwambie, maana mbona kama mmeanza kumtiatia off. Kagoma kata baba, kata. Kata. Nimeona kama mmeanza kumjengeza uoga hivi. Sio Kagoma kata, kiungo asifiwi kwa vitu vingine, kata baba. Hiyo ndo kazi ya defensive midfielder. Nchi imekutuma hiyo kazi Kagoma, kata. Tena hawa Waarabu ndo wazuri hawa. Katia kule kule juu baba. Hiyo timu ukiangalia shekhe, si tuogope Morocco hapa. Unakwenda mbele kuna Mudathiri, kuna Faisal hapa. Pamoto. Huku mbele sio kuna Mzize, sio kuna Nado, Nado kama Messi kwenye chani. Hatari. Unaweka hapa kuna Saduni, sio Sopu. Sisi tukae tuwaogope Morocco. Timu hiyo ni wachezaji wote ukiwaangalia hao wana experience ya kucheza michuano ya kimataifa, mechi kubwa na national team zaidi ya miaka 5 sijui. Leo hii tunajazana hofu, sijui Morocco. Sisi wale tunawashughulikia mapema. Mapema kwa sababu timu tunayo. Na mjue mimi sio mpiga siasa. Mimi mpira naujua. Kwa kuwakumbusha tu na leseni B ya CAF. Yaani Morocco anaanza, makocha wa pili ndo mimi. Wenye leseni B. Nimeangalia vizuri chani, sisi hakuna timu ya kutuzuia. Hakuna. Sasa mahala palipopungua kwenye hii chani, ndugu zanguni, palipopungua ambao kimsingi panatudhalilisha kama taifa ni majukwaani. Timu tunayo, timu inashinda, timu inacheza vizuri, wachezaji wanajituma hapa. Yule mtoto Pipino juzi katoka kwenye mechi, sura imeumuka hivi, pambania timu yake ya taifa hapa. Sio jambo jepesi. Watu wanajituma 90 minutes kwenye pitch, alafu sisi tuko majumbani tunasubiri matokeo tuje Instagram tuanze kuandika. Hii sio sawa. Na kwenye robo finali hii tukatae. Hii sio sawa, na kwenye robo finali tuikatae ndugu zangu. Kila Mtanzania, huu uwanja unachukua watu 60,000. Tunatamani ikifika siku ya Ijumaa Wizara BMT itangaze kumeshajaa sasa jamani, wengine bakini nyumbani. Sisi hii East Africa hii ukiangalia vizuri, sisi ndio taifa bora la kimpira. Sio Kenya, sio Uganda inayotusogelea. Tumepoteza wapi sifa yetu ndugu zanguni? Imekuwaje ghafla tu eti Uganda na Kenya wanajisifia eti wana mwamko wa mpira? Vipi imekuwaje hapa katikati? Hii mechi ya robo finali na sisi pia kama mashabiki ni mechi yetu ya heshima.